Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Mara baada ya mchezo kati ya Yanga na Namungo kutoshana nguvu kwa bao 1-1, Ali Kamwe ambaye ni mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutokea Azam Media, Azam TV, ameweza kututengenezea mambo 10 ambayo yameonekana kwenye mchezo huo kati ya Yanga lakini pia na Namungo. Nitakusomea kama ambavyo huwa nakuletea moja kwa moja mambo ambayo yanakuwa ni muhimu sana yanayokuwa yameonekana mchezo mbalimbali ya ligi ya Vodacom Tanzania. Mchezo kati ya Yanga na Namungo, mambo 10 ambayo Ali Kamwe ameyaweka au yameonekana kwenye mchezo huo. Nitaanza na jambo la kwanza. Anasema hivi, jambo la kwanza, what a match, soka tamu safi lililosheheni ubora kwenye kila eneo la kiwanja. Intensity ilikuwa juu sana, kila timu imepata ilichostahili. Namba 1 yo. Namba 2, Hemed Morocco, well done coach, I'm proud kuona kocha mzao anashindana kwenye mbinu na kocha wa kigeni. Game plan yake ilikuwa na maswali mengi sana kwa Kaze, kivipi? Namba 3, mpango wa 4213 uliwapa balance nzuri sana katikati ya kiwanja. Ubora wa viungo wawili wa chini kwenye kukava distance kubwa katikati ya kiwanja, huku watatu wa mbele wakiwa kwenye ubora wa pressing. Hii ilimpa uhuru mkubwa Kikoti kuokota na kusambaza mipira mingi. Hiyo ni namba 3. Lakini pia namba 4, kipindi cha kwanza Kaze aliteseka na falsafa yake. Nafikiri wachezaji wengi wa Yanga hawako comfortable na mpira mguuni. Kila walipotaka kutengeneza mashambulizi kutokea chini walipoteza mipira mingi kabla hawajavunja laini ya pili ya ulinzi wa Namungo. Hiyo ni namba 4. Namba 5, kipindi cha pili ujio wa Nchimbi na Kaseke ulirudisha Yanga kwenye staili yao ya kushambulia kupitia pembeni. Ilikuwa plani nzuri, lakini bahati mbaya ilikuja kwa kuchelewa. Mapafu ya wachezaji wa Namungo yalishafunguliwa. Hiyo ni namba 5. Lakini pia namba 6, Lucas Kikoti, what a player. Kwake mpira unachezwa kwanza kichwani, miguuni na kwa ajili ya maamuzi tu. Alimvuruga sana Mukoko kwa kushambulia nyuma ya mgongo wake. Kwangu ameondoka akiwa man of the match. Namba 7, Fred Tangalo, Hamis Harifa. Tafsiri rahisi ni double pivot katika soka la kisasa. Jamaa walihakikisha nyayo zao zinakanyaga eneo kubwa la kiwanja, walijitoa kuwa watumwa wa timu na wakatumika kweli kweli. Hiyo ni namba 7. Lakini pia namba 8, Carlinhos, uwezo wake ulipanda na kushuka. Kuna nyakati alikuwa bora kwenye kutengeneza nafasi, kuna nyakati akawa hovyo kwenye maamuzi ya mwisho. Namba 9, Bakari Nondo Mwamnyeto hana baya kwangu, ile penalty ni matokeo ya kuchoka. Alifanya kazi kubwa sana kupambana na mikimbio ya mastriker wa Namungo. Lamine lakini pia na Mukoko walikuwa poor kwenye marking, hivi ilibidi asimame kwa ajili ya timu. Namba 10, Steven Sey, what a goal! Utulivu wa kiungo sana ule. Sapong hakuwa bora kwenye movement, muda mwingi alipokea mipira akiwa na mtu, alijificha kwenye mboni ya Faisal. Yanga ikapata tabu kutengeneza nafasi kupitia katikati. Hayo ni mambo 10 ambayo nimeweza kuyaona, lakini pia ameweza kuyaona Ali Kamwe, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutokea Azam Media, Azam TV. Lakini anamalizia chini kwa kusema hivi, NB bila makando kando ndo uwezo wao unapoishia pale. Je, una maoni gani kuhusiana na mambo 10 ambayo yameonekana kwenye mchezo wa hii leo wa ligi ya Vodacom Tanzania kati ya Yanga lakini pia na Namungo mara baada ya kupata draw ya bao 1-1? Share maoni yako kwenye comment, mimi comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.